na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa zawadi ya kwanza Mungu anampatia mtu ni nini? Watu. Mungu akikuthamini, Mungu akikuheshimu, Mungu akikupenda, anakupa nini? Watu. Lakini hao watu wanaweza wasiwe, kuna Mungu anaweza akakupa mtu ambaye hana unachokitaka, lakini anamfahamu mtu mwenye hicho unachokitaka. Kwa Mungu anakupa mtu ambao ukitembea naye vizuri, huyu mtu atakuletea mtu ambaye ana hicho unachokitaka. Kwa wakati mwingine tunapoangalia watu tunaangalia vibaya na kupoteza vile ambavyo Mungu amevikusudia na watu. Hakuna mtu asiye na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu asiye na kitu. Sasa kupata watu ni jambo lingine, lakini kukaa na watu, hekima ya kukaa na watu pia ni jambo lingine. Kuna watu wamepoteza watu ambao hao watu ndio wangetumika na Mungu kukutana na mahitaji yao. Kuna watu wanapoteza, yani yule mtu nimempoteza. Kwa sababu gani? Ameshindwa kuishi naye. Mungu anaweza akakuletea mtu, lakini swala la kuweza kuishi naye ni la kwako. Kwa hiyo lazima tujifunze pia namna ya kukaa na watu ambao Mungu anatuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri, Naaman ni mkoma. Naaman ni mkoma. Alafu mke wake ameleta binti wa kazi, kijakazi. Yule binti hawezi kufanya lolote kwa ukoma wa Naaman. Hawezi. Kwa hiyo wangeweza kumtreat vibaya na wakiamini hana msaada wowote. Yaani sisi ndio tunamsaidia kuwepo kwenye hii familia. Yaani kama sisi tumempa fadhila. Kumbe yule binti ana taarifa muhimu sana ambayo Naaman amekuwa anaitafuta miaka mingi. Yule binti anamwambia, mimi sikuponyi, lakini kuna mtu wapi? Yerusalemu. Kuna mtu Israeli. Naaman akasikiliza maelekezo ya yule binti ambaye kwa nje angeweza kumuona ni wa kawaida, hana lolote, lakini yule binti akamwelekeza mahali ambapo Naaman akafunguliwa ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu ambao Mungu atakuletea ni kama vile wa kawaida, lakini usimdharau mtu ambaye Mungu amekuletea. Hata kama kwa kumwangalia haraka haraka huoni kama ana chochote kwa ajili yako. Usidharau watu, kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa moja ya skills muhimu sana za kujifunza ni kujifunza kuishi na watu. Na hapo ndio swala la tabia linakuja, kujifunza kuishi na watu. Jifunze kuwavumilia. Lazima umuombe Mungu akusaidie kuona kitu zaidi ya vile vya nje vya mtu, kuona kitu ndani. Mtu ukiona kuna kitu ndani, jifunze kupuuzia vile vya nje kwanza, kwa sababu vile vya nje vinaweza pia vikavumiliwa na kubadilika. Amen. Kwa hiyo lazima, ni muhimu sana kuona zaidi ya mtu anavyoonekana nje. Yesu wakati anataka kwenda kuandaliwa Pasaka, aliwaambiaje wanafunzi wake? Unajua kuna wengine watu ni kama hana muhimu kabisa, lakini bila huyo kuna mahali mtu afiki. Aliwaambia wanafunzi wake, nendeni, alafu njiani mtamkuta mtu amebeba mtungi. Mkimwona huyo mtu, sio kwamba yeye ndo ana hicho tunachokitaka, lakini huyo mtu atawasaidia kufika mnakotakiwa kufika. Sema mtamwona mtu amebeba mtungi, mfuateni, msimsalimie, sababu ana ajenda nyingine, sina ajenda nyingine na huyo mtu, ila huyo mtu anapafahamu mnapopatafuta. Kwa msimsalimie, mfuateni. Alafu atakapoingia muulizieni mwenye nyumba. Yule akishawafikisha kwenye hii nyumba, achana naye. Muulize mwenye nyumba wa ile nyumba, alafu mwambie tumekuja, Bwana anataka tumwandalie Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri kwamba wasingemuona huyo mtu, wasingempata huyo mtu, wangempuuzia yule mtu, wasingefika kwenye ile nyumba, kwa sababu kuna mtu ambaye ni kama vile hana lolote la kwao, lakini wakampuuzia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati Mungu akitaka kukutana na mahitaji yetu anatuletea watu. Alafu namna unavyomtreat yule mtu na kumpokea na nini, kumbe ana taarifa fulani muhimu sana kwa ajili yako, ambako kale ukikafanyia kazi ndio kanaenda kusababisha vitu fulani vifunguke. Amen. Kwa hiyo ni ufunguo muhimu sana wa kuwa na mahusiano na watu. Maana yake nini? Jifunze kuheshimu kila mtu na jifunze kuthamini mtu kabla ya vitu vyake. Lazima tujifunze kuwathamini watu kabla, tujifunze kumuona mtu na sio vitu vyake. Jifunze kumuona mtu na sio vitu vyake. Kwa sababu mtu yoyote akigundua una interest na vitu vyake na sio yeye, yule mtu atakukimbia. Kwa sababu watu sio vitu. Mtu yoyote ambaye una interest na vitu vyake sio yeye, maana yake yule mtu ataanza kujifeel kama yeye ni kifaa cha matumizi. Na hakuna mtu yeyote yuko radhi kukaa na mtu ambaye anamtumia kama kifaa cha matumizi. Kwa hiyo lazima tuwe na macho ya kumuona mtu kabla ya vitu vyake. Kwa hiyo ukikutana na mtu usiwaze ana nini cha kukupa. Muangalie kwanza yeye, ione kwanza thamani yake kabla ya vitu vyake. Alafu ivalue ile thamani yake. Huyo mtu ni rahisi kukupa chochote. Bwana asifiwe sana. Usipojifunza kuvalue thamani za watu, kuna watu watakuja kama hawana thamani, kumbe wana vitu vya thamani nyuma yao. Wana watu wengine wanawafahamu ambao ni wa thamani na wana kile ambacho tunakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana hii kanuni linapokuja swala la Mungu kukutana na mahitaji yetu. Jifunze kuwathamini watu wote ambao Mungu anakuletea. Mungu akikuletea mtu, mthamini, mthamini. Wote tunajua sote hatukuwa hivi tulivyo. Kuna wakati tulikuwa ni kama hatuna thamani, ni kama vile hatufai, lakini kumbe ilikuwa ni dhahabu imefunikwa na udongo. Udongo ulipoondolewa, ile thamani ikajitokeza. Kwa hiyo jifunze kuheshimu mahusiano na watu na sio mali za watu. Yaani usihusiane na mtu kwa sababu ya mali zake, kwa sababu ya vitu ambavyo utapata kutoka kwake. Husiana naye kama yeye, kama yeye. Amen. Na namna mojawapo ni kujifunza kuwaongezea hao watu thamani zao. Jifunze kuongeza thamani zao. Yaani badala ya kufikiria ni fulani atanipa nini, fikiria mimi nitafanya nini kwenye maisha fulani, nitaongeza nini. Kwa sababu kila mtu anacho kitu, hata kama hauna hela kuna kitu unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu anahitaji mtu mwingine. Kwa hiyo lazima nijifunze hiki nilicho nacho mimi kitafanya nini kwa huyo mtu. Kwa hiyo kile ulicho nacho anza kujifunza kumhudumia au kufanya kitu kwa ajili ya kuongeza thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo tutajikuta, unajua kila tunachohitaji kiko kwa mtu. Kiko kwa mtu. Kila unachohitaji. Na lile ambalo mimi nafikiri ni hitaji kubwa, kuna mwingine hata sio hitaji. Kabisa sio hitaji. Yaani hilo la kwangu ambalo nimelihangaikia miaka 10, kuna mwingine yani anaweza akalimaliza kwa dakika 5. Bwana asifiwe sana. Ila na yeye pia ana uhitaji wake. Kwa kila mtu anachohitaji kuna namna kiko kwa mtu. Na hata taasisi kimsingi ni watu, ni mtu aliyekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kuishi na watu, na namna mojawapo nimesema ni kuongeza thamani ya watu. Tafuta kitu cha kufanya ili yule mtu aone unauthamini utu wake. Lakini pia jitoe kuwahudumia vizuri kwa kile ulichonacho. Jitoe kuhudumia vizuri kwa kile ulichonacho. Jitoe kuwahudumia watu vizuri kwa kile ulichonacho.